Point ni zaidi ya habari.
Habari za asubuhi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu tena katika dondoo za magazeti asubuhi hii, ikiwa ni Ijumaa nyingine tena ya tarehe 29 Julai 2022. Karibu katika dondoo za magazeti asubuhi hii. Mimi ni Mbonea Daniel, lakini niko hapa kwa udhamini mzuri kabisa wa Faidika Microfinance pamoja nao Radian Limited ambao wananipatia mimi nafasi ya kukupa wewe dondoo za magazeti asubuhi hii. Kwa kwanza tuangalie gazeti la Mwananchi ambalo limeandika panga la Samia gumzo. Panga la Samia gumzo, hisia tofauti, pangua pangua ya maarasi na marasi, mtaka azungumzia hamahama yake Chalamila, Hapi waibua mjadala. Utasoma hapo katika gazeti la Mwananchi. Lakini polisi bado lawamani, Kinana amng'ata sikio IGP Wambura. Utasoma pia katika ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Ukiachana gazeti la Mwananchi, tuangalie gazeti la Raia Mwema ambalo lenyewe limeandika nitumbua rejesha, Chalamila Mwasa warejeshwa, Serukamba Chegeni walamba asali, baadhi ya maofisa wa polisi na wale wa JWTZ watemwa. Utasoma hapo katika ukurasa wa pili na ule wa tatu katika gazeti la Raia Mwema. Lakini wezi hatari waiba polisi, utasoma pia hapo. Lakini aua mpenzi apigia simu wazazi wake, utasoma pia katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Raia Mwema. Kanali Kinana ataka trafiki wapunguzwe, utasoma pia hapo katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Raia Mwema. Tukiachana gazeti la Raia Mwema, tuangalie gazeti la Habari Leo ambalo lenye imeandika nguvu mpya mikoani, Samia apangua maarasi, waeleza matarajio yao, wachambuzi washauri waendane na falsafa ya rais. Utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini wapewa miezi mitatu kukamilisha madarasa, ukurasa wa 7 utasoma katika gazeti hili la Habari Leo. CCM ya mshauri ya IGP apunguze trafiki mijini, utasoma katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Mwalimu wa mnyonga mkewe gesti ajinyonga na yeye pia katika ukurasa wa 18 utasoma hapo. Lakini Tanzania kuuza umeme Afrika ifikapo 2025, utasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Ukiachana nalo hilo gazeti la Habari Leo, tuangalie gazeti la Wamachinga ambalo lenyewe limeandika Wamachinga waungana, ni habari kubwa ambayo imepewa uzito katika gazeti hili la Wamachinga hapo. Lakini panga pangua ya Samia kutetemesha vigogo, utasoma pia hapo katika gazeti hili la Wamachinga. Waziri Ummy atoa tahadhari juu ya kushamiri kwa maambukizi homa ya ini Afrika, utasoma hapo pia katika gazeti la Wamachinga. Gazeti la Mwanahabari lenyewe limeandika madc makatibu tawala wilaya pressure juu. Haya, tusoma pia hapo katika gazeti la Mwanahabari. Waziri Biteko awatoa hofu wadau wa Tanzanite nchini Tanzania, utasoma pia hapo. Lakini Kinana adondosha mzigo mzito kwa IGP Wambura, utasoma pia katika gazeti hili la Mwanahabari. Gazeti la Majira lenyewe limeandika madereva wa malori nao walia na TICTS, utasoma hapo. Lakini Samia apangua maRC na marasi, utasoma pia hapo. Ni habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hili la Majira. Mkunga aliyezalisha wajawazito azawadiwa, utasoma hapo kujua kwa undani amezawadiwa nini. Katika gazeti hili la Majira utapata undani wa habari. Zanzibar Leo lenyewe limeandika tumefanya kazi nzuri Dr. Mwinyi, utasoma pia hapo. Lakini Kinana ampa ushauri wa bure kabisa IGP Wambura, utasoma pia hapo katika gazeti la Zanzibar Leo. Tanzania Leo lenyewe limeandika Samia afyeka maarasi na marasi, utasoma hapo. Awaibua Chalamila, Chegeni na Serukamba. Haya, Hapi Kafulila Mahenge Mkirikiti watemwa, ateua makatibu tawala wapya mikoa 7. Utasoma hapo katika gazeti la Tanzania Leo. Lakini Shaka aitaja sifa uchaguzi wa bunge wa EAC CCM, utasoma hapo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Leo. Tukiachana nalo hili gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Nipashe wenyewe wameandika uteuzi ma-RC marasi waibua gumzo.
Utasoma hapo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Tuangalie habari za michezo ambazo zimeandikwa katika magazeti ya leo, tukianza na gazeti lile la Wamachinga ambalo lenyewe limeandika Simba yachezea kichapo cha bao 2-0 kule Misri, lakini Ronaldo aomba kuruhusiwa kuondoka Man United. Ni habari ambazo zimeandikwa hapo katika gazeti la Wamachinga. Tukiangalia gazeti la Habari Leo michezo lenyewe limeandika mabondia watinga raundi ya pili madola. Haya, lakini Simba Azam zaangukia pua kule Misri. Utasoma hapo pia katika gazeti la Habari Leo kwenye habari za michezo. Mpaka kufikia hapo basi nafikia tamati katika dondoo za magazeti asubuhi hii. Mimi naitwa Mbonea Daniel, lakini nikuombe tu ya kwamba endelea kushare, kucomment na kusubscribe katika channel zetu za mitandao ya kijamii kule Facebook na Instagram utatupata kama nPoint TZ, lakini YouTube tunapatikana kwa jina la nPoint. Basi uwe na asubuhi njema hadi wakati mwingine.